Kaka, vipi?
Karibu, nakuja.
Sasa hizi
Salama baba, karibu. Karibu ndani.
hapana, muda nilionao hautoshi, ila nimekuja kukuambia.
Mkuu. Mkuu. Ah.
Nini kimekupata?
Mkuu wewe acha tu mkuu.
Shida nini?
Naogopa ataweza katokea tena yani.
Shida nini?
Si yule jamaa yule. Mkuu. Jamaa ana nguvu za ajabu hatari yani. Na sidhani kama nyota yake itaweza kaitumia tena yule.
Nguvu zote nilizokupa na wewe umemshindwa?
Mkuu si nimemshindwa hata wewe umuwezi mkuu.
Kijana nilikuwa nakuamini, kijana mwenye nguvu, chawa wangu, na wewe unakuja kuniambia umemshindwa?
Mkuu. Ah. Sikutegemea mkuu, nilivyoomba mkono mkuu. Na nilikuwa nimeumia ona mkuu hivi.
Sasa huyo nitamfuata mwenyewe. Mimi siwezi nikamshindwa, nammaliza.
Mkuu. Yule jamaa umuwezi. Na kushauri tuachane naye tumwache kama alivyo mkuu. Yaani boku tena pididi ya sio jamaa yule. Hey. Hatumwezi mkuu.
Sasa mimi nitamweza, nitaanza na mzee Hasani, naenda kwa yule Kerengende.
Utakufa vibaya mkuu na kuhurumia.
Mimi naweza, mimi nina nguvu za ajabu. Kwa sababu wewe nimekupa nguvu zangu lakini bado umeshindwa. Sasa hizo nguvu zangu nazichukua, naenda kumwanaanza na mzee Hasani. Naenda na huyo Kerengende.
Mkuu, sasa ukichukua nguvu mimi nitabaki na nini mkuu?
Bora ufe, maana umekazi niliyokupa umeshindwa.
Ila
Na mimi siwezi kutana na Pididi eti niwaogope hawa machawa hawa watoto wadogo kwangu hawa niende kutana na Pididi.
mkuu wewe uogopi.
Pididi ni mbaya. Sawa?
Sawa.
Sasa nguvu zako nazichukua.
Kunisamee mkuu.
Nazichukua nguvu zako.
Nipe nafasi nyingine.
Hapana. Sasa naanza na mzee Hasani, afu naenda kwa yule Kerengende. Ngoja nikabadilishe nguo.
Umenifuata hadi huku?
Ndio, kwa sababu nilikwambia usinifuatilie kwenye njia zangu na nifuate. Leo lazima nikumalize. Kwisha habari yake. Kwisha habari yake.
Kumbe wewe jamani nilikuwa nakuona pale kijiweni, kumbe wewe ndo mwanga wangu. Wewe ndo mchawi wangu mimi. Unataka uniangamize mimi, nimekukosea nini? Eti nimekukosea mimi na wewe tuna undugu. Eti shida yako wewe kuchukua uhai wangu ni nini haswa?
Tatizo wewe hujui mjomba wangu.
Mimi na wewe tuna undugu kiasi gani? Mimi na wewe, mimi na undugu na wachawi lini?
Wewe ni mtoto wa dada yangu.
Mimi mtoto wa dadako kivipi yani? Mimi hebu nifungue kwanza afu
Kama uelewi, leo ndio mwisho wako ni leo. Leo nitakia wewe nikumalize.
unimalize mimi ili ulisi nini?
Ndio nakumaliza leo.
Ili ulisi nini?
Na shida na nyota yako.
Mimi uniwezi bana.
Nyota yako ni amana sana huku kwetu kuzimu.
Mimi uniwezi.
Sasa leo natakia niondoke na nyota yako.
Sasa si wanasemaga mjomba ni mama. Sasa wewe mama yako ndo unataka uniangamize mimi. Umama wako unaonyeshaje kwangu mimi? Mimi hauniwezi bwana. Mbona mjomba Hasani alisema mimi na nguvu za kutosha?
Kama uelewi, kama hujui dunia, usipojiongeza ndio maana utabaki kunahangaika. Sasa hiyo nyota yako nahitaji.
Sasa mimi hauniwezi bwana. Mimi
Na mzee Hasani kwisha habari yake, nimeshammaliza.
sasa mjomba Hasani umemmaliza. Kumbe una roho ngumu wewe. Wewe ni kweli, wewe ni mwanga.
Na leo ni zamu yako.
Mimi hauniwezi bana.
Takia nikumalize. Takia nakumaliza leo.
Hauniwezi mimi. Umalize nani?
Nakumaliza.
Mniwezi. Vitu vingine vizito hivi wewe unaingilia vya nini wewe? Utakuja kufa vibaya. Unaingilia vita. Hii vita ilikuwa ni ya wawili, mimi na huyu. Mimi huyu na mudu, wewe unaingilia nini? Shida nini?
Nina ujumbe wako kutoka kwa Mzee Hasani.
Kwa mzee Hasani una ujumbe wangu?
Ndio, na ujumbe mzito kutoka kwa Mzee Hasani.
Kakwambia nini?
Unisikilize kwa makini.
Kumbe wewe unanisaliti? Eh? Yaani ndio maana mapicha picha nilikuwa nakupa kazi uifanye vizuri inavyotakiwa, kumbe unanisaliti.
Kelele.
Eh? Unanisaliti?
Kelele.
Sasa na mwisho wako ni leo.
Kumbe dada unaweza? Kumbe na nyewe dada warembo mnaweza. Amekufa. Jamani, Hivi jamani, mimi sasa unaniachaje hivi jamani? Unaniacha jamani, unanionyesha mapenzi siku ya mwisho jamani, hujanipa na kunipa mwenzako uloda.